Karibu tena mtazamaji wangu, sasa tuelekee viwanjani ambapo mazishi ya mwenda zake Waithaka Kioni ambaye alikuwa mwenyekiti wa shirikisho la mchezo wa volleyball nchini yanaendelea katika kijiji cha Kiamwangi, eneo bunge la Gatundu, kaunti ya Kiambu. Kioni ambaye alikuwa naibu rais wa shirikisho la Olimpiki nchini almaarufu NOC aliaga dunia akiwa na miaka 70 tarehe 9 mwezi huu. Rais wa shirikisho la michezo wa volleyball barani Afrika Fernanda Ruterana kutoka Rwanda ni baadhi ya wageni ambao wamejumuika katika mazishi hayo. Aidha, washikadau mchezoni ama michezoni kama vile rais wa shirikisho la riadha nchini Meja Jenerali mstaafu Jackson Tuwei, rais wa NOC Paul Tergat na wengineo wamempongeza na kumwenzi Kioni kama mtu mwenye busara kwenye nyadhifa tofauti alizokuwa akiongoza. Kioni alisifiwa sana kwa kuanzisha klabu ya mchezo wa volleyball ya Kenya Pipeline ambayo imekuwa nguzo kuu ya kukuza wachezaji wa kikosi cha taifa. Amewaacha mjane na watoto 8 akiwemo Mwangi Kioni ambaye hushiriki katika mashindano ya mbio za magari.
He brought that team, particularly the Pipeline team, women team, to a different level. And I think today we can be proud that the volleyball team has represented this country in different forums, different competitions, in the Olympics, in the World Championships.
He was my closest friend, and many things he did, we did together with him. You've been told and you read how we started the Kenya Pipeline volleyball team. He was the chairman, I was the team manager of all those veterans who started the Kenya Pipeline volleyball team.
Mtazamaji wangu, ni taarifa ambayo ama ni